Busia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, pana kilio cha mama ambaye anataka haki ama familia ambayo inataka haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 8, kuringwa mimba ama kuibuka madai ya kuringwa mimba na afisa wa polisi kutoka kitengo cha utawala katika kituo cha polisi cha Nangoma. Mwanahabari wetu Robert Malala alifuatilia mengi na kutuandalia ukamilifu wa hii taarifa.
Nyanyake mwathiriwa ambaye ni mjane na jina lake limebana kwa sababu za kiusalama ameelezea kughadhabishwa baada ya kugundua kuwa mjukuu wake amekuwa akishiriki ngono na afisa huyo wa polisi na sasa amepachikwa mimba.
Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5. Mvua ilinyesha nyingi, nilikuta mjukuu wangu msichana yuko, wengine wako wamelala. Sasa kesho yake kurudi, ndio anti yake alimchapa kofi moja. Kuchapa kofi moja ndio akasema nilikuwa kwa Roy. Nilikuwa kwa Roy, Roy ni rafiki yangu. Sasa nilikuwa huko. Nikapeleka ripoti kwa sergeant. Kumbe mimi nilikuwa natafuta mjukuu wangu na mjukuu wangu alikuwa hapa kwa kambi na mwezi kunipa mjukuu wangu niende na yeye. Sergeant aliniambia sisi jirani hatukujua mali mjukuu wako kama alikuwa kwa hii kambi. We wacha hii maneno nitawakalisha niulize. Sasa nimekuja kugundua mtoto ako mimba. Amepimwa Butula ako mimba.
Kwa sasa mjane huyo anataka haki kutendeka, ikiwemo mshukiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikizingatiwa kuwa hatima ya mjukuu wake imeathirika pakubwa.
Naomba serikali, naomba munisaidie mjukuu wangu, kitu yenye nataka masomo. Mjukuu wangu asome na vile anaweza kaa maisha yake ikuwe mazuri. Hiyo ndio ni kitu naomba kabisa kabisa. Sitaki mtu mwingine kuharibia mjukuu wangu maisha, ahangaike na yeye anakula vizuri, hapana. Mjukuu wangu nilikuwa natarajia udaktari. Mshukiwa achukuliwe hatua kali sana. Hatua kali sana chenye amenifanyia. Vitisho kwa polisi wenyewe sijasikia. Lakini wananchi wananitishia, wewe ukisitaki ofisa askari hata kuchapa risasi utakufa.
Kwa upande wake mwathiriwa huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 amefichua kwa afisa huyo kutoka kambi ya Nangoma alimwadaa kuwa angemsomesha na kumuoa baadaye, na amekuwa akishiriki naye ngono kila mara kisha kumpa shilingi 200.
Tulikutana na yeye tukienda maji, akaniambia eti ananipenda. Akaniambia nikimaliza form 4 atanioa. Haya, na atanisomesha. Pia mimi nikakubali. Sasa nilikuwa nikienda maji na tunaongea na yeye, ananiambia vile tutakutana. Sasa ilikuwa hapo ananingojea kwa barabara na tunaenda na yeye kwake. Tukilala na yeye alikuwa ananipatia 200 na nimelala na yeye mara 4. Sasa vile alikuja kuuliza hawakujua niko hapo ndani. Na akaniambia niende, lakini nisijaribu kusema nimekuwa kwake. Mimi niliona ningependa tu nikimaliza kuzaa nirudi shule.
Kisa hicho kimekashifiwa vikali na mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Busia Bi Mary Makoha, ambaye ameitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa kina na kuchukulia mshukiwa hatua kali za kisheria.
Mtoto tumempeleka kwanza Butula Mission, wamemfanyia kumpima na amepatikana ni mjamzito. Hiki ni kitabu chake cha kusema ya kwamba upande wa mimba amekuwa positive. Hasa wakati huu wa COVID-19 watoto wako nyumbani, na wasiwasi yangu kubwa sana imekuwa ubakaji wa watoto manyumbani. Na sasa kama huyu ni ubakaji wa mtoto na yule mtu ambaye anastahili kulinda huyu mtoto. Nyanya yake ni mjane, watoto wanaishi peke yao, ni msichana ambaye anaishi na nyanya yake. Ningeomba tu haki ifanyike. Mambo kama haya, afisa wa polisi ambaye anabaka watoto anaweza hata kubaka mtoto wa mwenzake, hata kama ni askari. Kwa hivyo tunatarajia afisa wa polisi waendeshe hii kesi kama kesi ya mtu mwingine yoyote, kusiwe na kufunika kokote. Huyu jamaa ashikwe, apelekwe mahakamani, akipatikana na hatia afungwe kama mtu mwingine yoyote.
Kulingana na sheria ya Kenya.
Aidha, Bi Makokha ameelezea kusikitishwa na ongezeko la visa vya ubakaji na unajisi katika kaunti ya Busia, haswa wakati huu wa harakati za janga la korona.
Msimu huu wa COVID, wale watoto ambao tumepata kama wamejaribu, yani tunasema child marriage, ambao wamejaribu kuolewa, tumetoa wasichana 62 kwa ndoa, 62. Na visa vya ubakaji kufikia sasa tuna visa 18. Hata sasa nataka kuenda Samia, kuna jamaa amebaka mtoto wa miaka 15, pia tunafuatilia. Alafu hivi visa vingine tu vya dhulma, kupigana mama na baba kwa nyumba nini, pia vimekuwa vingi. Tuko na visa karibu 200 sasa kufikia sasa.
Duru za kuaminika zinaarifu kwamba uchunguzi umekamilika na faili ya mshukiwa inatarajiwa kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini DPP. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo ambayo inamwacha mzazi akiwa bado na uchungu mwingi, ikiwa na kunradhi, akiwa na masuala yale ambayo ameyalenga ya ndoto nzuri ya mwanawe anapokwenda shuleni. Kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha.